Zaburi 24 mstari wa 3. Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Ni mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa ila. Atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu wa wokovu wake. Asante Bwana, kwa jina la Yesu tumeshukuru kwa wakati. Asante kwa neno lako ambao kanipe usemi mbele ya watu wako Mfalme. Pokea sifa zote na hata utukufu. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Nataka kuongea juu ya kuinuliwa na Bwana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Biblia inauliza ni nani atakayekaa, atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayekaa mahali pake patakatifu? Biblia inasema ni yule mwenye mikono safi na mwenye moyo mweupe. Amen.
Amen.
Asiyefanya ubatili, yaani mwenye tabia njema. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingi nilikwambia ya kwamba tabia njema kwa mteule inamkalisha juu na tabia mbovu inashusha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu atakaa mahali pake pa juu na mtu mwenye mikono safi. Yaani mikono inamaanisha kutenda. Mikono safi inamaanisha matendo. Amen.
Amen.
Anaposema ya kwamba ni nani atakaa mahali pa juu pa Mungu, ni nani atakaa katika uwepo wake? Amen.
Amen.
Ni mwenye mikono safi na mwenye moyo mweupe. Tunapoongea mambo ya mikono, nimesema ya kwamba tunaongea mambo ya matendo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana matendo yote inatendwa na mikono. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Matendo inayopendeza Bwana itakuketisha katika uwepo wa Bwana, itakukalisha mahali pake patakatifu. Na moyo mweupe inamaanisha kwamba moyo ambao hauna ujanja, hauna unafiki, hauna yaani ngoo ije usemeke. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Asiye badiliani, asiyesengenya na mdomo wake, asiyetenda mambo ya chukizo. Biblia inasema huyo atapokea baraka kwa Bwana na wokovu kwa Mungu wake.
Amen.
Amen. Huyo mtu atapokea baraka, atakaa katika baraka za Mungu. Ni nani atakayepanda? Ni nani atakayekaa? Ni nani atakaa na baraka? Amen.
Amen.
Ni nani atakaa katika ulimwengu wa kubarikiwa? Amen.
Amen.
Maana kuna mambo mawili katika hii dunia tunapokea kutoka kwa Mungu. Tunapokea laana ama baraka. Amen.
Amen.
Ukipitana na baraka hautapitana na laana. Ukipitana na laana hautapitana na baraka. Kuna mambo mawili Mungu anaachilia kwa mtu, na anaachilia kulingana na mikono safi na moyo mweupe. Nimesema mikono safi ambayo kitabu ya Zaburi inaongelelea mikono safi ambayo mikono inaleta matendo. Amen.
Amen.
Matendo yako.
Ni aina gani mbele za Bwana? Unajipima kile unatenda, unajipima katika matendo yako, unajiexamine katika matendo, unajievaluate katika matendo yako. Matendo yako inapendeza Mungu? Maana matendo ndio tunalipwa. Ukisoma kitabu cha Isaya 3:10 inasema ya kwamba waambieni wenye haki ya kwamba itakuwa mwema kwao, maana watalipwa kazi ya mikono yao. Si ni kweli?
Mm.
Waambieni waovu haitawatendekea vyema, maana watalipwa kazi yao mbovu. Amen.
Amen.
Kukaa katika baraka ni kukaa katika matendo inayompendeza Bwana. Amen.
Amen.
Kukaa na moyo mweupe ni kukaa na moyo safi, moyo ambao hauwezi ukawekelewa chochote. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo matendo yetu inaongea zaidi mbele za Bwana. Amen.
Amen.
Na kila mtu atalipwa kazi ya mikono yake.
Mm.
Na atakayekaa katika mahali pa Mungu pakuu, Biblia imetuambia ni yule aliye na mikono safi. Na tukiongea mikono, nimesema tunaongea matendo. Aliye na moyo safi, aliye na moyo wa kweli, aliye na moyo wa kubondeka, aliye na moyo wa kunyenyekea, aliye na moyo wa kuungama makosa yake, aliye na moyo uko wazi mbele za Bwana, aliye na moyo wa kumwabudu Bwana.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukisoma Yeremia inasema kwamba moyo ni mdanganyifu kupita vitu vyote, na ni nani anaweza kufumbua moyo? Eh? Nani anaweza kufumbua moyo? Biblia inasema na yeye Mungu upekua pekua moyo na kulipa kila mtu kulingana na kazi yake, maana kazi yote ya mikono inatoka kwa moyo.
Mm.
Si ni kweli?
Mm.
Kazi yote inayofanywa na mikono inaanzia kwa moyo. Moyo ukiwa safi, matendo itakuwa safi. Moyo ukiwa mchafu, matendo itakuwa machafu, na hatutaweza kusimama katika uwepo wa Bwana. Hatutaweza panda mahali pake pa juu. Hatutaweza kuishi katika uwepo na katika baraka.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema huyo ambaye ako na matendo mema mbele za Bwana, huyo ako na matendo masafi, huyo ako na moyo mweupe, atapokea baraka kwa Bwana na wokovu kwa Mungu wake. Maana kila wakati katika dunia, usiku na mchana, tunahitaji baraka, tunahitaji wokovu. Maana kuna milima, kuna mabonde, kuna maadui, kuna mambo yanatujia ya mshtuko, kuna mambo ya kila aina na kila jambo tunahitaji wokovu. Si ni kweli?
Mm.
Hata wakati magonjwa yanakuja, tunahitaji wokovu kutokana na magonjwa. Kuokoka si kuokoka tu na kusamehewa dhambi. Kuna wokovu katika safari. Maadui wanakupangia njama, Mungu analeta wokovu. Anakanusha mipango ya maadui. Amen.
Amen.
Kuna wale wanakuwazia mema, kuna wale wanakuwazia kukuua, kuna wale wanakuwazia ubarikiwe, kuna wale wanakuwazia mambo yako iharibike. Mungu analeta wokovu. Wale wanakaa katika mlima wa Bwana, wanakaa katika uwepo wa Bwana, Biblia inasema watapokea baraka kwa Mungu na wokovu kwa Mungu wao. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo elewa ya kwamba ukikaa maisha yanayompendeza Bwana, ukiwa na matendo ya kumpendeza Bwana, ukiwa na moyo msafi msafi mbele za Bwana, utapokea baraka, utapokea wokovu. Na mahali panahitajika wokovu, utapokea wokovu. Wewe hata Bwana asifiwe sana. Maana Mungu ndiye ako karibu sana kupita marafiki. Mungu ndiye ako karibu sana kupita wazazi.
Asifiwe sana.
Amen.
Tunapoamka the whole day tunahitaji wokovu. Tunapolala kabla ya kuamka asubuhi tunahitaji wokovu. Tunapoenda safari tunahitaji wokovu. Tunaporudi tunahitaji wokovu. Si ni kweli?
Mm.
Katika kila kona tunahitaji wokovu. Biblia inasema huyo atapokea baraka kwa Bwana na wokovu kwa Mungu wake. Si tusimame mbele za Bwana.
Mm.
Kwa hiyo ili uwe unaona Mungu akibariki maisha yako, ili uone Mungu akibariki hatua zako, lazima uwe na moyo safi, uwe na matendo masafi mbele za Bwana, ili kila wakati uyaone baraka ya Bwana na uone wokovu wa Bwana. Mahali panahitajika wokovu, Mungu alete wokovu. Si ni kweli?
Mm.
Tusimame mbele za Bwana. Hakuna Mungu kama wewe.
No.
Tunaanza kuimba tena bila kitu.
Mm.
Kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe.
Wewe. Mm. Kama wewe. Ah. Mungu wewe.
Tuimbe kwa nguvu.
Hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe,
Kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama, hakuna Mungu kama wewe.
Mungu kama wewe. Mm. Hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe.
Haleluya, wewe, Mungu kama wewe, hakuna Mungu wewe tu ndiwe wabariki.
Ah, wewe tu ndiwe bariki, wewe tu ndiwe wabariki, wewe tu ndiwe wabariki,
Haleluya, wabariki, wewe tu ndiwe wabariki, wewe tu ndiwe wabariki, wewe tu ndiwe watuponya.
wewe tu ndiwe utuponya, wewe tu ndiwe
Haleluya, ponya, wewe tu ndiwe